Ni Ijumaa ya tarehe 21 mwezi wa pili 2025. Hii ni SAT Media na karibu sana katika usomaji wa magazeti ya siku hii ya leo. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Emmanuel Paul. Tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X kwa jina la SAT Media, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la SAT Media. Nianze na gazeti Uhuru Vijijini, habari kuu inasema sakata la Ngorongoro, Rais Samia aupatia mwarobaini. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini Warioba akoshwa mapambano dhidi ya rushwa CCM, ukurasa wa pili pia. Dkt Mwinyi anika mikakati kuimarisha sekta ya bima, habari unaipata katika ukurasa wa tatu. Niame katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Samia asema watatuheshimu, ataka Watanzania walinde uhuru utaifa wao, lakini azindua tume alizoziunda mahususi kwa ajili ya Ngorongoro. Habari unaipata katika ukurasa wa saba. Zanzibar yapata tuzo kisiwa bora cha mahaba. Habari unaipata katika ukurasa wa nane. Biteko aagiza mitungi ya gesi ipatikane vijijini, ukurasa wa saba. Lakini Dkt. Mwinyi ataka bima ikuze ilinde uchumi, ukurasa wa pili. Nihamie katika gazeti Raia Mzalendo, Rais Samia azidi kuwa mtetezi wa wanyonge, atimiza ahadi aliyoitoa wakati alipokutana na viongozi wa wananchi Ngorongoro Disemba 1. Lakini azindua tume ya kutathmini mgogoro wa ardhi eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Habari imepata katika ukurasa wa tano. Lakini kamati ya bunge yaipongeza TEA utekelezaji miradi ya elimu Zanzibar. Habari pia unaipata katika ukurasa wa pili. Dr. Biteko ahimiza Tanzania kuwa kitovu cha usambazaji LPG Afrika Mashariki, ukurasa wa pili. Tume ya haki za binadamu kukutana na makundi mbalimbali mkoani Iringa. Habari pia unapata katika ukurasa wa nne. Lakini ndege za kampuni ya ATCL zaanza kutua Mtwara kesho kuanza Iringa. Habari imepata katika ukurasa wa ndani. Katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Wasira aihakikishia Marekani uchaguzi kuwa huru na haki, asema kipaumbele cha CCM ni amani, asisitiza Tanzania ni nchi inayoendelea, haiwezi kuwekwa amani rehani, lakini asisitiza ushindi. Habari inapata katika ukurasa wa nne. Wanaopotosha kuhusiana na ajira za walimu waonywa, ukurasa wa nne pia. Lakini mkutano wa biashara uwekezaji wa Ufaransa wafungua fursa, ukurasa wa nne. Biteko ateta na jumuiya ya wasambaza mitungi ya gesi. Habari imepata pia katika ukurasa wa nne. Mwinyi asisitiza dhamira ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na Muungano. Habari imepata pia katika ukurasa wa nne. Mtazamaji, na sasa nime katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Uhuru Vijijini, Twiga Stars yenyanyasa Equatorial Guinea wa AFCON 2026. Habari ipo katika ukurasa huu wa nyuma. Lakini kocha Simba itolea macho Al Masry ya Misri. Habari pia unaipata katika ukurasa huu wa nyuma katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Kabudi aipigia chapuo ligi kuu bara, lakini Twiga yaanza vizuri safari ya Morocco. Simba kuivaa Al Masry. Habari hii unaipata katika gazeti hili la Habari Leo katika kurasa hizi za nyuma. Raia Mzalendo, mtaalamu waipa mbinu Yanga kumliza mnyama, lakini Namungo kukata rufaa red card ya Mukombozi. Habari zote hizi unazipata katika gazeti hili la Raia Mzalendo. Na katika kurasa za michezo na burudani, basi nimalize na gazeti Majira. Simba yaangukia kwa Al Masry ya Misri, ni robo fainali ya CAFCC, lakini Yanga yaipigia mahesabu Mashujaa. Habari zote hizi unazipata katika ukurasa huu wa 24 katika gazeti hili la Majira. Mtazamaji, na hizo ndizo habari kuu ambazo zimejitokeza katika magazeti ya siku hii ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Subscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la SAT Media, lakini pia usisahau kutembelea katika mtandao wetu wa kijamii ya Instagram, Facebook na X kwa jina la SAT Media. Ulikuwa nami Jacqueline Martin na nikutakie Ijumaa njema.